Ya, mimi ni mwananchi.
Mwananchi mwenyewe. Bwana, mtani wako leo yuko ulingoni. Kwa jinsi ambavyo ulimtazama mechi ya mwisho alivyocheza na Kagera Sugar, kile kiwango kikitumika kinaweza kikamsaidia kupata pointi 3 dhidi ya Wydad.
Nikiangalia mechi mbili za mwisho alizocheza Simba, mechi ya ugenini na Wydad na hiyo ya Kagera Sugar. In short wana morali. Lakini mechi ni ngumu, maana wote wapo chini sana na wote wanauhitaji ushindi ili waweze kuingia stage nyingine. Kwa mechi ya leo ni ngumu. Kocha amekuja na mbinu mpya ambayo imewaongezea morali wachezaji wa Simba. Lakini ile ile morali ukiangalia sasa Wydad wana kocha mpya. Na yeye lazima aje na morali ya juu ili kuficha makosa aliyofanya kocha wa nyuma. Kwa mechi leo itakuwa na ushindani, itakuwa ni ngumu, ngumu, ngumu sana.
Kwa pointi hizi mbili walizonazo Simba, ukiliangalia kundi lake unaona kuna namna yoyote au kwa timu gani ambayo anaweza akapata ushindi na akaingia hatua inayofuata?
Timu zote zimejipanga. Ukisema namna ya kupata ushindi ni wao wenyewe kujipanga zaidi. Maana kila timu imejipanga ili kuingia stage inayofuata. Kwa hiyo ukisema kwamba ni timu gani, lazima wao kila mechi wachukulie kama fainali. Wajipange, waangalie udhaifu wa timu pinzani zao ili wakiingia uwanjani wakatumia yale madhaifu ili waweze kupata matokeo mazuri na waweze kufika stage inayofuata. Lakini in short, kundi ni gumu. Kwa hiyo inahitaji nguvu za ziada nje ya uwezo wa kocha, morali ya wachezaji wenyewe wajitume ili waweze kufika hatua inayofuata.
Naam, kwa Simba na Yanga wote wakiwa na pointi 2, unahisi tutegemee timu zote kuingia hatua inayofuata au unaona moja tu ndio inaweza kupenya kulingana na makundi jinsi yalivyo?
Yeah. Yote mawili yanawezekana. Endapo watatumia madhaifu ya timu zao pinzani, wanaweza wakafuzu wote. Na endapo wataongeza nguvu na kujituma ndani ya uwanja, watafuzu wote. Kwa kuwa wana pointi mbili, wapo nyuma sana na makundi na hatua iliyofika hii ligi imefikia pagumu sana. Kwa hiyo wasipojituma wanaweza wote wasifike hata robo finali, wakaishia makundi. Kwa hiyo inachohitajika hapo ni kujituma kwao, mbinu za makocha zitumike kwa hali ya juu, morali pia washabiki tuzidi kuwapa moyo wachezaji, labda tunaweza tukafika robo finali. Lakini bado mechi ya leo kwa Simba ndo ambayo itaonyesha mwanga halisi wa kufika robo finali au wasifike, na mechi ya kesho ya Yanga ndio itaonyesha pia mwanga wa kufika robo finali au wasifike. Kwa hiyo mechi ya leo kwa Simba tuseme kwamba ndo finali ya wao kufuzu robo finali, na mechi ya kesho kwa Yanga pia ndio robo na ndo finali ya kufuzu wao robo finali. Kwa hiyo lazima zitumie hizi mechi ya leo, Simba itumie juu chini ili aweze kufuzu robo finali. Akipoteza leo au akipata sare ndo basi tena atakuwa tu ana nini, anakamilisha ratiba. Na Yanga hivyo hivyo kesho itakuwa watumie vyema uwanja wao wa nyumbani ili waweze kupata ushindi. Endapo akipata nani sare yote ndo bye bye tena.
Bwana, leo Simba ataingia uwanjani akimkosa kiungo wao Sadio Kanouté na Saido Ntibazonkiza. Kukosekana kwa hao wachezaji kwa timu ya Simba inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto ambayo inaweza ikapelekea yeye kukosa ushindi akiwa nyumbani.
Kukosekana kwa hao viungo wawili sawa, ni wachezaji muhimu ndani ya kikosi, ni muhimili wa kikosi. Ukimwangalia Saido ana mchango, hata upatikanaji wa magoli ana mchango mkubwa. Hivyo hivyo hata Kanouté umemwona ana mchango mkubwa katika kupachika magoli na katika idara ya ulinzi ana mchango. Lakini kukosekana kwao haimaanishi kwamba ndo hawapati ushindi. Lasha, kuna wachezaji wengine wengi tu. Kinachotakiwa ni kuwaandaa kisaikolojia hata wachezaji wengine ambao walikuwa wapate nafasi, ambao walikuwa wanakaa benchi kwa niaba ya Saido na Kanouté. Kwa hiyo ni kuandaa kisaikolojia ili wanapoingia wakatimize wajibu ule ule ambao ulikuwa unafanywa na wachezaji wawili. Endapo wakiandaliwa vyema, hata hilo pengo halitaonekana la Saido na Kanouté. Lakini wasipojiandaa vyema kisaikolojia, Hilo pengo ni kubwa sana. Kwao itaonekana pengo kubwa na kikosi kitazidi kuwa finyu, kwa sababu endapo hata mmoja akiumia ambao ataanza, hakutakuwa na sabu mbadala ambayo ya kuendana na kiwango cha aliyetoka. Lakini endapo wakiandaliwa vema nje ya uwanja, wanaweza wakaziba pengo na wakaperform vizuri na wakapata matokeo mazuri.
Kumekuwa na kasumba ya kutoka nje ya uwanja kulalamikia walimu kwamba hawafanyi rotation, wanakuwa na kikosi kimoja tu. Kwa matokeo ambayo yatapatikana, kwa mfano leo hii game ya Simba na Yanga inawezekana ikawa imechagizwa na changamoto hiyo ya kuto kufanya rotation, kwa maana kwamba wamekuwa ni wachezaji ambao ni tegemeo zaidi na wachezaji wengine wamekuwa hawapewi nafasi hiyo, inaweza ikawa na mchango wote hapo.
Mimi sidhani kama kuna kuwa na changamoto kuhusu swala la rotation ndani ya kikosi. Hiyo ni mipango na mbinu za kocha, na kwa uhalisia makocha wengi wako wanaangalia ampange nani amwache nani kulingana na timu au na ugumu wa mechi ambao wanaenda kuingia nao, si ndio hivyo? Kwa hata leo sidhani kama hiyo rotation itaathiri kikosi. Hapana, kikosi ni kipana. Simba na wachezaji wengi, si ndio hivyo? Wengi wa kimataifa na wana sifa nzuri za ambao zina hazitofautiani sana. Kwa rotation haitaathiri, kitakachoathiri ni kujituma kwa wachezaji tu na morali na mbinu ambayo ataingia nao kocha. Na kitu kingine, kocha lazima ajue kumsoma mpinzani. Haijalishi umempanga nani. Endapo ukimsoma vizuri mpinzani na ukaweka sawa wachezaji wako, unaweza ukawaadhibu wapinzani wako. Kwa mimi sidhani kama swala la rotation linaweza likapelekea kukosa nani ushindi. Hapana. Na kupoteza mechi, hayo ni matokeo ya mpira. Kuna matatu: kushinda, kufungwa au kudraw.